Allahu alayhi wasallam wa ba'd. Waislamu watukufu, nipo kutekeleza amri ya viongozi wetu kuhusiana moja mawili yatokanayo na mkusanyiko wetu wa kumsifia na kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na kukumbushana shamail zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kukumbushana miongoni mwa yale mengi aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alafu tukaondoka nayo tukenda kuyafanyia kazi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni neema, na kawaida ya neema ilivyo basi ni kuitumia neema ikakutoa kwenye majanga ulionayo. Ukiitumia neema katika mfumo huo, utakuwa neema ile umeishukuru na umeitumia sawa sawa. Miongoni mwa majanga ambayo leo tunaishi nayo, miongoni mwa majanga ambayo yanatutafuna sana, basi ni janga la kutothamini muda, wakati. Tungelikuwa na utaratibu wa kujiuliza ama utaratibu wa kujitathmini ndani ya saa 24 tangu ulipoamka mpaka unalala tena, kama utatathmini matendo na amali ulizozifanya, basi utakuta muda wetu mwingi matumizi yake sio mazuri. Na kama tutaendelea kuishi hivi bila ya kukumbushana na kuhimizana kunako thamani ya muda, basi tutakuwa tunapoteza rasilimali ambayo ni muhimu sana bila ya kuipatia faida. Muda katika dini yetu ya Uislamu ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana. Ni kitu muhimu sana kuthamini muda, kuutumia vizuri muda, ukaupatia faida muda. Ukitaka kufahamu thamani na umuhimu wa muda, isome Qur'ani tukufu kwa mazingatio, utajua ni ipi thamani ya muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa kutumia muda, na ahlul ilmi wote wanakubaliana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa kutumia kitu chochote kile, hiyo ni dalili ya kwamba kitu hicho kina thamani kubwa. Kwa hiyo ukitaka kutambua thamani ya muda, Ili uone namna wewe unavyouchezea ama unavyoutumia vibaya muda bila ya kuipatia faida. Ona Mwenyezi Mungu alivyounyanyua, alivyoupandisha daraja, alivyoupa nafasi na heshima kubwa muda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si katika aya moja tu, si mahala pamoja tu ametumia kuapa kwa kutumia muda. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajr wa layalin ashr washaf'i wal watr. Hizi zote ni nyakati, zote hizi ni nyakati, ni muda. Wal fajr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wa alfajiri. Wa layalin ashr, Mwenyezi Mungu Subhana anaapa kwa siku 10 za mwanzo za mfunguo tatu. Siku 10 ni wakati huo, ni muda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza kuapa na kwa wakati wa alfajiri, akaja akaapa tena kwa wakati wa duha, akasema wadduha, na apa na wakati wa duha. Lakini pia aliapa tena akasema wal asr, na apa kwa wakati wa nini? Wal asiri. Nini? Lazima tufikiri kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa nyakati. Ni kuonesha thamani ya muda. Muda ambao wanawachuoni kila wakijaribu kueleza nini maana ya muda, nini maana ya muda, basi kila wakieleza hupati namna gani wanataka kuueleza ule muda. Wamepata tabu sana kuuelezea muda kutokana na thamani ya muda ulivyo. Mwisho mmoja katika wao ule muda akaamua kuueleza akasema, alwaqtu huwa alhaya, wakati ndiyo maisha. Kashindwa definition ya kutoa wakati ni nini? Maisha. Wakati ndiyo uhai. Huo uhai wako ni nini? Huo ni ibara ya nini? Wakati. Unavyopoteza wakati, maana yake Kiswahili safi, unapoteza maisha yako. Unayempa nafasi akatumia vibaya wakati wako, maana yake huyo anakuharibia maisha. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri anasema, ya ibna Adam innama anta ayyamu, mwanadamu jua ya kwamba wewe ni ibara ya masiku. Wewe maisha yako wewe mwenyewe ni siku. Sasa siku hizo utapata siku 360 kwa maana ya mwaka, au utapata miaka 80, utarudi utazidisha 360 mara hiyo ni siku ngapi? Lakini innama anta ayyamu. Fa idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'duka, itakapopita siku basi na wewe ndiyo umeanza kufanyaje hivyo? Umeanza kupita, uhai wako ndiyo umepituka, ndiyo umeondoka. Kipande cha uhai kinaondoka kwa kuondoka sekunde. Wapo waliosema wakati ni mali. Wapo waliosema alwaqtu aghla min adh-dhahabi, wakati una thamani kubwa kuliko dhahabu. Wapo waliosema hivyo. Hakuna kitu chenye thamani ambacho unaweza ukakiunganisha ukakilinganisha na wakati. Ukisema mali na wakati vipi? Takwambia unaweza ukapoteza mali, alafu mali yako ile ile iliyopotea ukaweza kuidiriki ukaipata.
Ukaipata. Ni kweli si kweli? Hebu rejesha sekunde moja uliyoichezea, irejeshe uipate tena. Huwezi. Hii ni thamani ya wakati. Ujumbe wangu ni nikuu maneno ya mmoja katika watu waliotambua thamani ya wakati na umuhimu wake, akasema: inna al-laila wan-nahara ya'malani fika, hakika huu mchana na usiku unavyobadilishana, mchana umekwisha umeingia usiku, usiku umeondoka umekuja mchana, mabadiliko haya ya'malani fika, tambua mabadiliko haya yanafanya kazi ya kumaliza uhai wako. Sasa fa'mal fihima, na wewe fanya kazi katika mchana na usiku uweze kufaidika na wakati. Wazee wangu, ndugu zangu, tuweni makini sana na matumizi ya wakati. Wakati ndiyo rasilimali pekee ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza ya kwamba siku ya Kiyama wakati, muda utakuwa na maswali mawili. Muda hautanyanyuka nyayo ya mtu yoyote mpaka aulizwe maswali manne. Katika maswali manne haya, maswali mawili yanahusiana na wakati. Utaulizwa an shababiki, ujana wako uliutumia vipi? Ujana ni wakati. Kila mmoja anatakiwa afanye tathmini ujana wake anautumia vipi. Kwa wale ambao muda huu wapo ndani ya wakati wa ujana, anautumiaje? Lakini na yule ambaye ameshatoka kwenye wakati wa ujana lazima afanye tathmini, aliutumia vipi wakati wa ujana. Alafu swali hili limjenge kwenye kufaidika na wakati aliyokuwa nao sasa. Swali utaulizwa kwenye wakati wa ujana. Lakini swali la pili linalohusiana na wakati utaulizwa kwenye umri wako wote sasa, uliutumiaje? Lazima tuwe na majibu ambayo yatamkinaisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliotambua thamani ya wakati, mabwana wakubwa wale, ilifika wakati wewe umekwenda kwake kumtembelea, yeye anashughulika na masala ya ilmu, basi lazima akushughulishe na wewe ndani ya wakati ule uko pale. Hata acha kushughulika na ilmu, yeye atakupa kazi ya kuchonga zile kalamu huku mnazungumza, wewe unamfaidisha ndani ya wakati wake. Lakini leo tuna shida ya kutojua thamani ya wakati, tuna shida ya kutothamini wakati. Mtu anaweza akakaa masaa mawili hajamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kidogo, bali anajadili vitu ambavyo havina faida katika dunia yake na wala havina faida katika akhera yake. Haya ni matumizi mabaya ya neema ya wakati. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, miongoni mwa neema tutakazoulizwa ni neema ya wakati. Tuhakikisheni kila mmoja katika sisi anatumia vizuri neema ya wakati, imfaidishe ima kwenye dunia yake au imfaidishe kwenye akhera yake. Mimi naamini sote tunajua ya kwamba wapo wenzetu katika dunia hii wanalipwa fedha nyingi kwa kila sekunde. Au hatujui hili? Tunajua.
Wewe umekosa mpango huo wa kuingiza fedha kwa kila sekunde, basi kuwa na njia mbadala, ingiza thawabu kila sekunde. Kila sekunde we kaa sema subhanallah, alhamdulillah. Kila sekunde we sema astaghfirullah. Kila sekunde sema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali. Utakuwa umepata matumizi mazuri ya wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haya machache tunamuomba atujalie mimi mzungumzaji na nyinyi wasikilizaji tuweze kuyaelewa, tuweze kujua thamani yake na tuweze kuyafanyia kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.